Kubwa, swala kubwa linalozungumziwa hapa ubunifu, lakini ubunifu tunaufungamanisha na rasilimali watu. Tunafanyaje ili kuhakikisha kwamba tunazalisha rasilimali watu wenye ujuzi, maarifa, uweledi na uzalendo ambao utasaidia kuchangia katika ubunifu, kwa sababu sote ni mashahidi kwamba sayansi, teknolojia na ubunifu ni nyenzo muhimu na adhimu katika kuchagiza si tu maendeleo ya sekta ya elimu, lakini vile vile maendeleo ya sekta nyingine zote. Tunapoangalia mbele, ushirikiano kati ya ngazi mbalimbali na wadau mbalimbali ni muhimu sana katika maendeleo ya nguvu kazi, kama nilivyosema, yenye weledi, ujuzi na maarifa yanayotakiwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na uchumi shindani. Kuna wadau mbalimbali, kwa mfano tuna vyuo vyetu vikuu, tuna taasisi za utafiti na maendeleo, tuna wadau wa maendeleo, tuna vyombo vya habari, tuna jamii. Ni lazima tuhakikishe kwamba juhudi zote ambazo zinafanyika zinafanywa kwa kuunganisha makundi haya, ili si tu kwamba yachangie katika maendeleo ya elimu pamoja na ujuzi, lakini vile vile wao wenyewe wawe ni sehemu ya mabalozi ya kuhakikisha kwamba uelewa na uhamasishaji wa kutosha juu ya masuala haya unafanyika. Wote ni mashahidi kwamba ili tuweze kukidhi mahitaji ya sasa na baadaye ya rasilimali watu kupitia mfumo wa elimu wa kisasa, kunahitaji mtazamo wa jumla na wa kufikiria mbele. We must come up with strategies that are forward looking and that will consider the challenges that are happening nationally and regionally and internationally. Tunapoendelea na safari hii, ninaomba tuongozwe na kanuni za ushirikishwaji, ubora na kujifunza maisha yote, kuhakikisha kuwa kila mtu ana fursa ya kutumia uwezo wake na kuchangia katika maendeleo endelevu ya taifa lake. Ushirikishwaji, collective responsibilities across the gradient of stakeholders. We should all come together, each one at his or her respective position, to make sure that we achieve the sustainable development that we are envisaging as a country. Kwa mara nyingine pia niseme kwamba nina furaha kwa kuwa na fursa hii ya kushirikiana na wanahabari, kwani ninyi ndio mnaotegemewa kuiunga mkono serikali katika kusambaza taarifa sahihi kuhusu kile tunachofanya na kuelimisha umma. Niko tayari kushiriki nanyi na kujibu maswali mbalimbali baada ya hotuba yangu, kuhakikisha kwamba nyinyi kama waandishi wa habari mnaweza mkaendelea kutoa habari zaidi na zaidi zinazohusiana na namna mfumo wetu wa elimu na mfumo wetu wa sayansi, teknolojia na ubunifu unavyotusaidia kuweza kufikia malengo ambayo tunayatarajia kama nchi.
In Morogoro walianza jana, Zanzibar ilikuwa jana na juzi, where they were focusing on venture building kwenye forum ambayo inaitwa Kuwa Africa. Walileta wadau kutoka across Africa kuzungumzia how we can continue to building a more competitive Africa, so we were part of that. Kesho talked about ufunguzi, lakini vile vile kuna maonyesho yanaendelea JNICC, ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere hapo Posta. So wote mnakaribishwa kwenda kuangalia maonyesho ya kibunifu, watakuwepo wadau pale. The session ya kesho itaangazia zaidi how we navigate through the next 50 years of innovation. Tutakuwa na keynote addresses, tutakuwa na wageni, tutakuwa na panel discussion ambayo itakuwa very provoking, if I can call it that way. Kwa hiyo msikose. Na kuanzia Jumatano kutakuwa na series of sessions.
Kwanza kutakuwa na session ambayo inazungumzia innovative financing mechanism for energy efficiency. Nadhani mmefuatilia in Janet's speech, she talked about climate change and how we can leverage innovation to be able to kind of come up with mitigations. So energy efficiency has become another key area that we need to focus on. And UNCDF is going to be hosting a session. UNCDF is running, sorry, it's UNDP which is running a project, a EU-funded project on energy efficiency. So they're going to be